Mkoani Mtwara. Tuelekee huko mkoani Kagera ambapo jumla ya kaya 915 mkoani humo zimeondolewa katika mpango wa kunusuru kaya masikini awamu ya tatu unaoratibiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF baada ya kubainika kutokuwa na sifa za kupatiwa ruzuku hiyo. Akizungumzia hatua hiyo, mratibu wa TASAF wa mkoa wa Kagera Efraza Mkama amesema kaya hizo zimebainika kutokuwa na sifa za kupata ruzuku hiyo baada ya kufanyika kwa uhakiki wa taarifa zao na kusaidia kuokoa fedha za mfuko huo ili zitumike kuwanufaisha walengwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa wa Kagera Amatus Msole wakitembelea moja ya kaya mlengwa katika mpango wa kunusuru kaya masikini ambaye ameanza kuona mabadiliko kimaisha baada ya kutumia vizuri kiasi cha fedha ambacho amekuwa akilipwa kupitia mpango huo.
Nikaendelea sasa hivi nimeweka nani madirisha, naona hali sio mbaya.
Pamoja na mafanikio hayo, lakini mpango huo wa TASAF kwa sasa umeingia katika zoezi la udhibiti wa kaya zisizostahili baada ya kubainika kuwepo kwa kaya 915 ambazo zimejumuisha wahamiaji haramu, viongozi wa kuchaguliwa, watumishi, wastaafu, kaya hewa, wakiwemo wale wanaochukua fedha hizo mara mbili kwa njia za udanganyifu.
Zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa sababu ni zoezi endelevu ili kudhibiti upotevu wa hela wa serikali na kuhakikisha kwamba TASAF tunawalipa watu ambao waliostahili, waliolengwa, ambao ni kaya duni.
Idadi kubwa ya kaya zilizoondolewa ni zile zinazodaiwa kumilikiwa na wahamiaji haramu, ambapo mratibu wa TASAF katika wilaya ya Karagwe Edius Rwangoga anaelezea chanzo cha wahamiaji haramu hao kuwekwa kimakosa katika orodha ya walengwa wa mpango huo.
Kuingia, wengi waliogopa kusema kwa sababu ya hali halisi ya usalama wao, lakini baada ya kuwajengea mazingira na kuwajengea uelewa, sasa wamekuwa wazi na kuanza kusema, tukiwaimaanisha kwamba sasa wasipowasema wao kama Watanzania wanaendelea kukosa fursa za kuweza kusaidiwa, badala yake wanasaidiwa wananchi ambao sio wa nchi yetu, kwa maana ya wahamiaji haramu.
Katibu tawala wa mkoa wa Kagera Amatus Msole, ambaye amekagua maendeleo ya mpango huo katika wilaya za Muleba, Biharamulo, Ngara, Kyerwa na Karagwe, anaelezea baadhi ya changamoto alizozibaini katika mpango huo wa kunusuru kaya masikini.
Tumeambia kuna wachache ambao wake zao wakienda kuchukua zile fedha wao wanawanyang'anya. Kwa hiyo kumekuwa pia na mgogoro fulani kwamba kuna kuona mvutano kati ya familia kutokana na hela za TASAF. Lakini hiyo pia tumeongea na wenzetu wanakijiji, tumewambia kwa wale ambao tukaleta mgogoro kwa maana hizo TASAF tutawasimamisha kuwapa hizo hela ili tuwarekebishe. Pia kuna wachache ambao wamejitokeza ambao wanakunywa pombe kwa ajili ya hizi hela za TASAF, nao tumesema wale pia atakayeonekana tu anaikunywa pombe. Tumewambia hata wananchi wenyewe wamuidentify, akionekana tutamsimamishia hela zake mpaka hapo atakapojionea.
Zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zimetolewa katika kipindi cha mwezi Mei na Juni mwaka huu kama malipo kwa kaya 66,669 za mkoa wa Kagera zilizolengwa katika mpango huu wa TASAF awamu ya tatu unaolenga kunusuru kaya masikini. Charles Mubea, TBC, Kagera.